Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika visiwa hivyo Zanzibar hatimaye leo imeweza kusababisha kifo kwa mtoto wa umri wa mwaka mmoja baada ya maji yaliyoweza kuingia kwa kasi katika nyumba na kubomoa ukuta wake.
Sasa tunakunja tunaweka vitu juu ya dari. Mvua ikawa kubwa, maji yakawa mingi, ikawa maji yamezunguka nyumba, hana pa kupita. Sasa ikawa tuingie kwa chumba hichi hapo, weekend kulikuwa mna mchanga, mnataka tujiweke. Akaingia mjomba, ikafunguliwa mlango, wakaingia, akabaki halo yake na mtoto akakaa pale. Alipokaa sasa nitakuja hatua, mara ukuta ukaanguka. Ulipoanguka maji yakaingia kwa nguvu, akashindwa kumshikilia yule mtoto, akaanguka mtoto. Sisi tukaburutwa tukapelekwa kule vyumbani. Sasa na mtoto sijui ilikuwaje, akaburutwa na maji naye akapelekwa kule chumba cha mwisho, akakoma kwa masofa. Sisi tukakamata, tukapanda juu ya dari pale tukakamata mpaka maji yalipotoka.
Nao wakazi wa maeneo hayo walikuwa na yepi ya kuiambia serikali baada ya nyumba zao zisizopungua zaidi ya 11 kuharibika vibaya na hatimaye wengine kukosa hata sehemu ya kujihifadhi kwa kuhofia kuwa zinaweza tena kuja kubomoka wakati wakiwa ndani ya nyumba zao.
Kwa kweli hali za watu kutaka kuhama hapa ni hali ngumu tu za maisha yao. Kwa hivyo, kwa sababu ni hali ngumu ya maisha, tunachokiomba serikali na vyombo vyote, basi tunawaomba serikali wawatafutie eneo wenzetu wa hapa ili wawatengee, wawapeleke katika sehemu ambayo itakuwa iko salama kwa upande wao, ili hili eneo libaki tupu kwa ajili ya kupita maji, kwa sababu kila tukio linapotokea wanahitaji wenzetu kuondoka hapa, lakini hali ya kwamba ni wanyonge, na unyonge walionao ni kwamba hawana fedha, kwa sababu kila kionjo unachokamata milioni 3, milioni 3.5, pengine huyo mtu mwenyewe hata uwezo wa kununua sukari hana.
Viongozi mbalimbali wa kiserikali pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wakiambatana na mkurugenzi wa kamati ya maafa Zanzibar waliweza kufika eneo la tukio, na hapa wanaeleza ni jinsi gani wameweza kusikitishwa na tukio hilo.
Kupoteza roho ya kiumbe ni tatizo, ni jukumu kubwa sana ambalo tunachukua. Sasa serikali ya wilaya imefika maeneo haya, tumeona kwa ujumla, lakini hatujafanya tathmini ya maharibiko yaliyotokea. Lakini nataka niwaase tu wananchi kwamba mambo haya yataendelea kutokea kila miaka kama hatujafuata zile taratibu ambazo tunaelekezwa na serikali. Taratibu za serikali, kwanza unapotaka kujenga, ujaribu kutafuta kibali na mwelekezo wa wale watu wa mipango miji. Lakini pia sisi kama serikali nafikiri sasa tumeshafikia pahala tufanye maamuzi magumu, kwa sababu maamuzi magumu yanahitaji ushupavu. Sasa kuna misemo mingi inasema kwamba ukimuonea haya mke ndugu huwezi kuzaa. Sasa kama tutawaacha wananchi waendelee kuishi maeneo haya ambayo tuna hakika kwamba kila miaka yatakuwa yanatokea mafuriko, basi hivi vifo vitaendelea kuwepo. Na hichi cha leo ni Mwenyezi Mungu tu amefanya rehema zake, kwa sababu kwa mujibu wa maji ambayo yamefika mpaka kuzuia milango haiwezi kufunguka, basi ni hatua kubwa sana hiyo, kwa sababu mlango ukishakuwa haufunguki kwa maji, maana yake aliyemo ndani na shoti ya umeme ataendelea, ni tegemea ni maiti tu zitapatikana. Sasa lazima serikali sasa ichukue hatua, maamuzi magumu. Maamuzi magumu yepi? Watafutiwe maeneo hawa wapimiwe. Ingawa wamekuja humu pengine hawakuja kisheria, lakini serikali sasa ichukue maamuzi, iwatafutie maeneo wapimiwe. Mwenye uwezo atajenga, alikuwa hana uwezo atatafuta jamaa yake aende akakae. Lakini bila kufanya hivyo, vifo hivi vitaendelea kuwepo na vitaendelea kuwepo karne na karne zinazokuja katika visiwa vyetu vya Zanzibar, kwa sababu maji haya yanatafuta njia zile ambazo za asili.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.